Lakini pia ninawakaribisha ninyi wote mlioko hapa katika sherehe hii ya leo. Kama mlivyoona na mlivyoshuhudia, tendo lililotendeka hapa ni tendo jema, ni tendo la ndoa. Lakini pia nawaasa vijana ambao hawajaoa. Wapo vijana ambao hawajaoa na wapo mabinti ambao hawajaolewa. Wasikurupuke tu kwenda kukimbia kimbia huko, wajifunze, kwa sababu wajifunze kwa watu waliopita mbele yao. Wakifanya hivyo watakuwa wamepata heri duniani na wapi.
Ndayishima kuri ku magambo menshi yuko inkoreye aho ndi ndafise amahoro kuyajili y'Imana. Imana yabarongojeje aba bana bo bavuye n'abavyeyi n'abandi bose bari ngaha kuva kurere baziriye mu vyombo vyatengenejwe n'abanadamu ambao ni dhaifu, lakini Imana yabafashije barasohora amahoro. Imana ishimwe. Acho samahani, nimewanyima amani wengine. Basi hapa naendelea kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii njema ya leo na kwa ajili ya makuu na maajabu ambayo tutendea Mungu. Inaendelea kuomba neema na baraka za Mungu zikaonekane katika harusi hii na juu ya watoto hao waliofunga ndoa. Waishi kwa amani, waishi kwa furaha, wamtumikie Mungu siku zote bila kuchoka. Maana maisha tuliyo nayo hapa duniani ni mafupi. Sasa kama ni mafupi, aliyetuumba ni Mungu. Ametuumba kwa sura na mfano wake, ametupendelea sisi wanadamu. Lakini tunapaswa kumwabudu na kumtukuza yeye. Kwa mimi ninachoomba hapa kwamba wote tuendelee kumwabudu Mungu, maana ndiye peke yake aliye mkuu, na tuendelee kumtumikia yeye. Na katika harusi ya leo tuendelee kumkaribisha Yesu akatawale katika sherehe ya leo, kama tulivyosafiri salama na tulivyofanya misa salama, na sherehe nyumbani tuifanye salama. La mwisho, nawakaribisha wote nyumbani kwetu. Tumsifu Yesu Kristo.
Karibuni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mwidiwe. Kwa Kikwetu tunasema mwaleile, yani mwidiwe ni kama mwaleile. Mwaleile. Basi Mzee Joseph Kayaga, tunashukuru sana kwa mapokezi yenu, tumefarijika. Niseme mimi labda ni mara ya kwanza kuingia Kigoma. Watoto wamesababisha tumefika Kigoma. Sasa hii nchi ni ndogo, kwa hiyo tutakuta tunaenda Kigoma, tunaenda Songea, tunaenda Arusha, tunaenda sehemu zote. Labda niseme hawa watoto wetu ambao wameungana leo, tunawaombea Mungu awabariki, awape baraka, wawe na ndoa ya upendo na amani, waishi kwa kumtegemea Mungu.
Ninawashukuru, tunawashukuru watoto wetu wametuheshimisha. Ninasema ni asante kwa sababu nilikuwa na watoto wa kiume wawili, nimemuongeza mmoja. Ninasema asante, karibu sana. Ninashukuru sana, nimemuongeza huyo mtoto, kwa hiyo tumekuwa na watoto wetu watano. Bwana Yesu asifiwe sana.
Waujukuu, mpende Mungu, mkiamka asubuhi, mkifika jioni, Mkumbukeni Mungu, kwa sababu Mungu ndiye muweza yote. Mungu ndiye anayejua kila kitu unachokifanya wewe. Usije mkamsahau Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.